E bwana, hii hapa ni video mpya kabisa inapatikana pale kwenye ukurasa wa Snapchat wa Zari the Boss Lady. Na unajua sasa hivi Zari ni mtu ambaye amekuwa akipost mara kwa mara, lakini kupitia video hii hapa imeleta gumzo kubwa sana. Of course kama nakumbuka vizuri, mwaka jana hapa Zari alikuja Uganda, amekaa pale kama wiki mbili wiki tatu, na kuna maneno mbalimbali ambayo alikutana nayo. Kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa sana na watu wengi walikuwa wanasema kwamba Zari ukikutana naye live si mzuri kama vile ambavyo Zari tunaimuona Instagram, Snapchat na vitu kama hivyo. Hivyo Uganda na Watanzania mbalimbali wakaanza kusema kwamba Zari ukionana naye live hana uzuri wowote, na kuna zile picha ambazo zilipigwa kipindi kile zikimuonyesha Zari kama anaonekana ni mzee sana, lakini Zari baadaye alikuja na akafunguka akasema kwamba picha hizi zilipigwa makusudi ili tu kuweza kumchafua, na kuna baadhi ya watu wakaanza kuedit ili Zari aweze kuonekana ni mtu mzima na vitu kama hivi hapo. Sasa leo hii hapa bwana, kuna hii hapa video ambayo Zari amerekodi ikiwa ofisini kwake na akiwa anajisifia kwamba yeye muonekano wake bado ni mdogo na anaonekana soft hata bila ya kupaka makeup, kwa sababu hii video anatuonyesha hapa, anasema kwamba hajapaka makeup wala nini na bado anaonekana na ngozi soft, bado anaonekana ni mrembo na ni ngumu sana kumzania kama pengine ana miaka hata 43, na hivyo ndivyo ambavyo Zari amejisifia. Lakini zaidi zaidi kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni namna ambavyo Zari ameingia ofisini na pajama na nguo za kulalia na nguo za kushindia nyumbani ndizo ambazo Zari amezivaa na moja kwa moja ameingia nazo ofisini. Lakini unajua kwa juu juu ni ngumu sana kumtambua kwamba hapa Zari amevaa nguo za kulalia, lakini Zari amesema kwamba sometimes anakuwa ni mchovu sana, hivyo moja kwa moja ataamka tu pale nyumbani kwake na atachukua nguo yoyote bila hata kupaka makeup na kwenda ofisini kama hivyo ambavyo ametuonyesha hapa. Hivyo watu wengi wanashangazwa na namna ambavyo Zari alivyojidesign mwenyewe, na inakuwa ni ngumu sana kumtambua kama amevaa nguo za kulalia, lakini ndo hivyo amevaa nguo za kulalia na moja kwa moja ameenda nazo hadi ofisini na bila watu wengi kumgundua. Hivyo ndivyo ambavyo Zari ameshangaza sana Watanzania pamoja na watu mbalimbali ambao wanamfuatilia kwa makini kabisa moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram. Sasa bwana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako, lakini pia unampa asilimia ngapi Zari kwa upangiliaji wa nguo hizi za kulalia bila ya watu wengi kugundua kwamba Zari ameingia ofisini na nguo za kulalia. Tukutane hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.